It's an amazing presentation. It started by you presenting. So you have seen yourself in future. There are future leaders here. But Ustad says no future leaders. We are today leaders. So Alhamdulillah for that. Can we give him takbir, isn't it? Takbir! Takbir! We are going to have 5 minutes to... We are having 5 minutes of snacks. Tafadhali usisimame, don't go anywhere. You know our break is here, and of course I'm here to entertain you. So don't worry, I'm here. Do you have any question for the presenter? Yeah, there is a question there. Another, how many? Nani ana swali? Huko kuna swali? Hapa kuna swali moja hapa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
My name is Sulaiman and I have a question to Mr. Sultan. There was a scenario, I once was elected as a leader, Tana River County. So I was slaughtering around 100 cows, and each village it was around 10 cows. So I reached a village whereby the one side there were Pokomos and the other side there were Ormas. So the cows were all together 10. And what rises is that they end up fighting for the cows. So all of them put their pangas up. All of them want, no, I want this cow. This guy, no, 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 we want this cow. So in that scenario, I was like, okay, all the point that you mentioned there, I didn't find anything that was, I have to deal with it because I was young, they were all of me, and they have pangas and everything, and I was like, oh, I'm amazed now, what should I do? So in terms of that case, can you explain like how we should handle that as a leader? Thank you.
All right, second question. There is an ukhti there who has a question.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ningependa kuuliza, alhamdulillah, Sheikh ametufurahisha, tumejifunza mengi.
Sauti kidogo, sauti.
Ningependa kujua tunaweza pata Sheikh wetu Sultan.
Oh, pale anapatikana.
Yeah, social media.
Oh, I think alianza na kuweka pale, lakini atatueleza tena. One more question. How unapatikana aje? Physical address, phone number, social media. Okay? Ask.
Assalamu alaikum. Ningependa kuuliza, can someone be able to correct a leader?
Okay, well, that's a good one. Haya, hizo tatu zingine tutauliza baadaye. Bismillah.
Ya mwisho.
Oh, ya mwisho. Haya, Salwa uliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
My question is, for example, you are elected as a leader somewhere, but you get negative forces from those who are around you. How do you go about it? Do you just give up, or as much as you have all the qualities of the leader, but people around you are trying to give you negative forces?
Bring you down. You give up. Oh, haya. Bismillah. Karibu watu wamkate yeye wasahau ng'ombe.
Wa pili aliuliza unapatikana wapi, address. Watatu akauliza leader but forces. The questions.
Okay, so number one is two conflicting plans. Number two is social media. Number three is, can she give up? Number four was correct a leader. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm very pleased to hear those questions. It appears you have listened. Umesikiza vizuri? Haya. Hadithi inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jiwe katika Kaaba alifanya nini? Alichukua shuka, ilikuwa manne, makabila manne ya Quraysh, akaliweka jiwe kwenye shuka, alafu kila mtu akamwambia ashike upande mmoja. So nobody now could claim that they are the one who put the stone on the Kaaba. Hiyo ni hikma. Number two is nilipokuwa Somalia, nimekaa sana huko. Wakati wa dawa zile ugonjwa wa HIV AIDS, si mfano mzuri lakini nitawaambia. So kuna makabila mawili huko pande ya Puntland yanagozana kila siku, wanapigana every day. So United Nations alileta dawa na dawa ni mbili, moja box ya blue na moja box ya red, na lazima ule zote mbili pamoja. So hizo kabila mbili wakagombana, wakapigana mbele ya wazungu. Wengine wakasema sisi tunataka hizi blue, wakachukua blue na wale wengine wakachukua red. Sasa as a result nobody was cured because you have to have the two. Mpaka akaja chifu mmoja mwenye hekima akazungumza nao, akawaambia wazungu, what we do, don't bring two boxes, mix the dawas inside the box, alafu wapatie ili box zote ziwe rangi moja. So hiyo ni mfano wa conflict resolution. Na as a leader you must be trained also as a conflict resolution. Umeniambia hakuna topic ambayo inaeleza hiyo, lakini moja itakuwa ni number 14 ambayo ni decision making. You can take also number 6. Mara nyingine sio kwamba kila kitu unachofundishwa unakitumia vile vile kilivyo. Lazima uchanganye dawa huku na huku uweze kumix ili uweze kusolve. Najua mambo ya kikabila na mambo ya clan mara nyingine ni magumu kuweza kuyasawazisha, but it's important as a leader you are supposed to use your brains on the spot. So decision making, you have to know how to decide and how to make the conflict end there. So I would recommend that in future, I don't, when people are fighting, you cannot say, ngoja, ngoja, msipigane, ngoja, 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 let me go and make decisions. You have to be trained as a leader. You have to, lazima ufanye mazoezi. Huwezi tu kuamka ukawa kiongozi. You must have practice and experience. I can answer more, but I can see other speakers are waiting. So maybe we can talk Outside here, and I can explain further. There are some other methods of doing it. The lady who said that anapata shida sana akiwa kiongozi, watu wanamsumbua, wanampa shida, should she give up? The answer is it depends. Tulisema number 9, self-awareness. Using'ang'ane ikiwa unaona kwamba hii kitu haiwezekani, you have to. You don't give up, but you have to give it a chance. Nasema, okay, fine. But because then that position or that title. If it means you maybe being fought, you can even lose your life, you can lose your health, you can be stressed, you can have a pressure, ulcers, just because unang'ang'ana kubaki pahali ambapo unajua iko shida na hufanikiwi. So I think my advice will be, first, don't give up. Two, go back a bit, analyze the situation, angalia mambo ambayo faida gani utapata ukiendelea na hasara gani utapata usipoendelea. Number 9, self-awareness. Jijue nguvu zako na udhaifu wako before you can say that I think I will continue. The last one is social media. You can use my address, ziko pale, you are free to use this address. Hakuna siri, you can use it. You can use my address. I receive messages through Facebook, through X, lakini I don't get WhatsApp and other communication media. I can reopen my communication later, but for now, it gave me a lot of problems, therefore I just left it. With those few remarks, I think I've answered all your questions. And remember,
Can you correct a leader? Kuna this young girl.
can you correct a leader? Can you correct a leader? Which leader? African leader? Muslim leader? Yeah, it's one of the most challenging parts of our life. If you have a leader who is knowledgeable, a leader who is well educated, a leader who knows, I don't mean educated that ako na degrees nyingi, yeah. I mean ana hikma, anajua falsafa. Mtu kama huyo unaweza ukamrekebisha, unaweza. Lakini kuna wengine ambao wanafikiri wanajua zaidi kuliko wengine, na waita mkia. Mkia, unajua mkia? Mkia unakaa wapi? Mkia means me, know, it, all. Mkia, M, me, K, no, I, it, A, all. Me, know it all. Kuna watu ambao ni me, know it all. Huyo ukijaribu kumrekebisha ni vita. Lakini kiongozi, a good leader must, must and must be able to receive compliments and must be able to receive criticism, feedback. I know I'm not answering your question, but that's the best answer I can give you. Because it's not me who is receiving the criticism. It is that leader. So it is the leader himself to be ready to be criticized. Kwa ufupi ni kwamba every leader must be ready to be criticized. Every leader Must be ready to be shown that he is wrong. Otherwise, we are going to have leaders who are going to lead us astray. And whenever you see a boat moving like this, then the leader is the one. Viongozi ambao hawataki kutoa makosa ndio wanaharibu maisha yetu. Sijui lini watakubali, lakini a good leader must receive criticism. If he can't receive criticism, huyo si kiongozi mzuri. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, shukran. Barakallahu fik, Sultan. And I'm 100% sure that when we leave this place, we're going to be good leaders and we will accept criticism, both positive and negative. Ukiambiwa bana, wewe kama kiongozi umevaa vibaya, usiambie jamaa si uninunulie nguo. Enda ujiangalie vizuri, alafu ujipange vile vile unafanya. We are off time, so I'll just ask wale volunteers tuwapatie hawa wanafunzi hizo snacks zao. Dakika 5 tusisimame pale huko, just give them, wapatie tu. As I continue with the story of the three young men from Banu Israel, tulifika ile sehemu ya pili, ile mlikuwa mnangoja sana kuona nini ili happen. Hakuna kitu ili happen. Walimwambia yule bwana mdogo, ittaqullah, and when he heard the name Allah alishtuka na akawacha. You know, as Muslims, the name Allah is magnificent. Ni jina yenye hata wasiokuwa Waislamu wanajua that Muislamu akitaja Allah amefika mwisho. So Allah is supposed to ring in our minds and it's supposed to be aimed in our hearts. Ukisikia jina Allah, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, wajilat qulubuhum. Lakini maalasaf kuna wengine hiyo Allah hata huwa hawajali kitu. Now, the third guy, leo nasikia kuna lunch bana. Nimeambiwa kwa masikio kuna lunch, so usikule sana. Kuna lunch. So the third person akaomba Mwenyezi Mungu, akamwambia, ya Rabbi, mimi nilikuwa na mfanyikazi wangu, na huyo mfanyikazi ilikuwa nimlipe, lakini hiyo siku he went away, akasahau zile wages zake. Lakini after some few years he came back, akaniambia, boss wangu, ile siku yenye niliacha mshahara nilipata shida, ikabidi niende nikasafiri. Sasa leo nimerudi, naomba nipe ile mshahara yangu yenye ilibaki. Hata si mshahara nilibaki nayo, ile mshahara uliniachia, I invested a lot on it. Nikanunua properties, nikanunua hii, nikanunua hii. And today I'm not just going to give you back your salary na kupatia hii mali yote kwa sababu imetokana na pesa yako. Subhanallah. How good can people be? Akampa kila kitu, akamwambia, ya Rabbi, kama hiyo amali ilikufurahisha, tunusuru kutokana na hii pango. Ile mawe yote ikatoka and they were free. Mwenyezi Mungu akawasahilishia na wakatoka. So any deed Amali yoyote unafanya, even if it is as small as an ant or an atom, always remember, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa na utalipwa kile ambacho umekifanya. So whether it is good or bad, that is why our topic or our theme of this year is empowering the youth for leadership and positive change. Nakumbuka siku ya kwanza niliwaambia ujana ni nusu ya uenda wazimu. So tukitoka hapa ujipime wewe ni mwendawazimu kiasi gani. Tukitoka hapa leo umepewa certificate yako, umepata lectures kutoka kwa Sultan, kutoka kwa Sharif Abdurrahman, umepata kutoka kwa Mabruk alikuwa hapa, umepata kutoka kwa Hamza, umepata kutoka kwa Aljab. What are you going to gain from that? What will be in your jar? Kama vile tuliambiwa jana. Okay, naona sasa kugawa imeisha. So Yusuf ako wapi? Where is Yusuf? Yusuf. And naona kuna viti vimepangwa hapa. Hizi viti zote nimewekewa mimi bwana. Hizi ni zangu. So msishangae mkafikiria sijui President Ruto anakaa. Mimi ndo president leo hapa leo. So nakalia hii, nikichoka naenda kwa ile, nikichoka naenda kwa ile, nikichoka napanda huko juu. Watu wanacheka, wanaona na joke. We'll have guests today. We'll have guests today. So let us make good use of this final day. Alafu kila siku mimi na complain, Mukhtar. Kila siku mimi na complain. Mkigawa huko mimi hamnikumbuki. Kwani mimi natumia petroli bwana? That's just life. Eh? Mpaka niombe. Our next speaker